Tangu kuanzishwa kwake, tuzo ya mwajiri bora wa mwaka imeendelea kuwa tukio muhimu sana katika kalenda ya ATE, lakini kwa waajiri wote kwa ujumla Tanzania, kwa sababu inatambulisha katika ngazi zote za kitaifa, ambapo kwa miaka kadhaa sasa tuzo hizi zimehamasisha waajiri kuweka sera bora za ajira na usimamizi wa rasilimali watu na kuchochea na kuongeza tija, kuweka mahusiano bora mahala pa kazi, utii wa sheria na ushindani katika biashara. Kama mtakumbuka, mwishoni mwa mwaka jana, Disemba, tulifanya tukio hili la tuzo la utoaji wa tuzo kwa mwajiri bora wa mwaka, ambapo zilifanyika katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam, ambapo mgeni rasmi katika tuzo hizo alikuwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango. Nitumie fursa hii pia kuwashukuru waajiri wote ambao walishiriki katika tuzo ya mwajiri bora wa mwaka kwa mwaka 2022, na niwaombe tena, na kwa kuwa leo tunazindua rasmi mchakato huu kwa mwaka 2023, kwamba wajitokeze ili kuweza kushiriki kwa tuzo za mwajiri bora wa mwaka kwa mwaka 2023. Na labda tu niseme kwamba vipengele vya utoaji wa tuzo kwa mwaka 2023 vitaendelea kuwa 14 kama mwaka jana, na vipengele hivi ni kama ifuatavyo: ubora katika usimamizi wa rasilimali watu, naita Human Resource Management Excellence; tuzo ya utofautishwaji na ushirikishwaji, Diversity and Inclusion; masuala ya utawala na uongozi, Governance and Leadership; ukuzaji wa vipaji, Talent Management and Development; Corporate Social Responsibility, Employees Engagement, ushirikishwaji wa mwajiriwa, uwajibikaji katika mwenendo wa biashara na utendaji unaokidhi, tunaita performance management, mafunzo ya ujuzi wa kazi na uwanagenzi. Mafunzo haya ni ya tarajali pamoja na uwanagenzi ambapo inaitwa apprenticeship and internship. Maudhui ya ndani, local content, ubora uzalishaji na ubunifu, quality, productivity and innovation, mabadiliko ya tabia nchi, climate change au environmental governance management, namna ambavyo makampuni yanakabiliana na majanga yanavyotokea katika maeneo ya kazi. Kwa mfano janga la Uviko 19, tunasema managing during crisis. Tumeona waajiri wengi kipindi cha COVID, tukaona bora hii tuzo ije ilikuja katika wakati mwafaka mwaka jana. Usawa wa kijinsia na usawa katika maeneo ya kazi, tunaita gender equality and equity. Kampuni inayofuata miongozo na matakwa ya kisheria, anasema compliance with the regulatory authorities. Sambamba na vipengele hivyo, kuna vipengele vingine ambavyo tumekuwa vinatolewa, vile vipengele vya mshindi wa jumla, yule tunamuita overall winner katika usiku huo. Kutakuwa na tuzo zinazotolewa kulingana na ukubwa wa kampuni, Tuzo ya waajiri bora katika sekta binafsi, tuzo ya waajiri katika sekta ya umma, tuzo za mashirika yasiyo ya kiserikali, tuzo ya mwajiri bora mzawa. Naomba nihitimishe kwa kuwasihi wanachama wetu wa Chama cha Waajiri Tanzania na waajiri kupitia tovuti yetu ya Mwajiri Bora ambayo ni www.air2023.co.tz. Nafikiri mnaiona hapo inavyotokea. Kwa hiyo hii ndio tovuti ambayo anayetaka kushiriki ataingia hapo, na nafikiri itakuwa inajieleza yenyewe, na kama kuna tatizo lolote nafikiri inatoa maelekezo ya nani wa kuwasiliana naye. Unaona tena tumeweka mpaka guidelines. Guidelines tunaweka ufafanuzi wa jinsi ya kujaza dodoso hilo. Kwa maana hilo ni dodoso sasa. Ukiliangalia ile dodoso ndio linajieleza, lakini linakueleza ufafanuzi. Utaona imetoa guidelines ya jinsi ya kushiriki na kwa nini tuzo iko hivyo ilivyo, vitu gani mwajiri anatakiwa kuzingatia. Kwa hiyo ni mwongozo mzuri sana ambapo waajiri nafikiri itakuwa ni vizuri kwamba wakatumia muda wao kutulia na kusoma na kufahamu, alafu wakaendelea kuelekezana katika maeneo ya kazi. Kwa hiyo itaongoza vizuri zaidi. Kwa hiyo katika madodoso hayo yaliyotajwa kwenye wakiingia katika hiyo tovuti, watakuta kuna dodoso ambalo litajazwa na uongozi au mkurugenzi mtendaji au mkuu wa kitengo wa usimamizi wa rasilimali watu, na dodoso lingine huwa linatakiwa lijazwe na mwajiriwa wa kawaida au mwakilishi wa chama cha wafanyakazi. Labda nifafanue hapa ni kwa nini. Kwa sababu mahala pa kazi kuna management, lakini pia kuna wafanyakazi. Kwa hiyo kuna wawakilishi wa wafanyakazi, lakini kuna wawakilishi wa management.
Na ndio maana basi katika kujaza tuzo hilo, manake kuna watu wanaowakilishwa. Kama mwajiri atakuwa amesema hivi, lazima mfanyakazi kama kile kilichosema naye atasema, atapata nafasi ya kuzungumza. Na huu mchakato, na ndio maana tunauweka kwa muda mrefu, ili pia yule mshauri mwelekezi aweze kuchambua, alafu baadaye anawarudia hawa waajiri waliojaza haya madodoso ili kuweza kuangalia alichokijaza, je, kinaakisi mahala pa kazi? Kwa sababu kujaza, mtu anaweza kajaza, mimi nafata sera na matakwa ya sheria, labda mimi nina policy nzuri za usawa wa kijinsia, mimi ninajali vitu fulani, nafanya mambo ya labda nawekeza au natumia rasilimali za nchini, tunaita hiyo local content katika biashara yangu. Lakini sasa anataka huyu mshauri mwelekezi ni lazima aende akafanye nini? Akaone kwamba je, hichi ulichokijaza, hii policy kweli unayo, hii sera unayo, anamuonyesha. Na pia anapata muda wa kuzungumza na wafanyakazi wachache. Ushiriki katika tuzo hizi ni wa wazi na bure kabisa kwa wanachama wote ambao ni wa hai wa Chama cha Waajiri Tanzania. Naomba nihitimishe, asanteni sana.